Basi ile ng'ombe akawa anahangaika sasa, anateseka kupanda juu, anahangaika kupanda juu. Sasa mimi nilichokifanya ile nataka sasa ni support niinuke juu, pale pale ndoto ikamekata, ndo naamka. Sasa naamka asubuhi nasema hii ndoto ina maana gani? Ina lengo gani? Kwa nini mimi sikutoka katika ile shimo? Kwa nini sikutoka? Na kwa nini kabisa naonyesha nishapanda kabisa nataka nitoke na ndoto inakatika? Nikajiuliza, nimejiuliza, lakini mwisho wa siku unajua kama una mtu wa kukusaidia ile ndoto utajiuliza mwenyewe, utajijibu mwenyewe. Hakuna support, hakuna mtu wa kuuliza ile bwana hii ina maana gani, hii ina maana gani. Sasa ni kazi bure tu. Kwa utabaki tu kuduaa mwenyewe kujiona huna thamani au vipi, au utajisi labda hebu niambatanishe na kitu hichi, niambatanishe na kitu, lakini uhalisia kweli ufanyaje? Haupati. Basi mimi ikabidi niendelee sasa na safari. Ifika asubuhi sana nikabidi sasa mimi moja kwa moja nimuulize. Sasa cha ajabu eti sasa ndo anajua Kiswahili Baada ya kukucha.
Baada ya kukucha.
Bwana ndugu mtangazaji, watu tunapitia changamoto kiasi cha kwamba mpaka unajiuliza, yani kuna sehemu unapita mpaka unasema hivi angepita mwanadamu mtu mwingine angeweza kweli kutoboa na hizi changamoto? Alafu mwisho wa siku unajiuliza kuna watu wamepitia changamoto kubwa kushinda mimi. Lakini moja kwa moja unasema hii yote ni utafutaji. Naona mwizi sasa, vipi kiongozi? Najibu salama. Kaambia jana wewe mbona kwa tunaongea lugha gani kwa unazungumza? Kaambia jambo mimi kwa naongea Kiswahili. Kaambia Kiswahili gani wakati watu hatuelewani kabisa na kuelekeza bwana hivi na hivi tufanye hivi tufanye hivi, hakuwa tuelewane. Akasema hamna. Ngoja mimi kwa nazungumza Kiswahili ndio nakuelewesha, tunaeleweshana vizuri na yeye ananijibu vizuri tunaeleweshana. Akasema bwana kiongozi, mimi sio mjinga ujue, mimi na akili zangu timamu. Na sio mtoto, nachokifanya nakijua. Akasema tupo hapo kwa ajili ya kubishana tena. Hataki tena mabishano. Na kweli kaamka asubuhi na pamba zake ile ile. Juu kaniki nyeusi na nyekundu na kiatu chake cheupe. Sasa unabidi mtu sasa ikabidi unamwangalia sasa unashindwa kumuuliza umuulize sasa mbona umevaa buti nyeupe, mbona hujametisha design ya kile mtu unashindwa kumuuliza sababu upo kwa ajili ya kufuata hicho kilicho kuleta. Akamwambia basi kiongozi, mimi nimekuja kufanya kitu fulani, issue fulani, na nimekuja kwa mtu fulani na naomba niende huko hiyo sehemu basi. Akasema mimi nimetuma nije nikupokee wewe. Kwa hiyo ukisema uende sehemu na leo inabidi leo tulale na leo hauwezi ukaenda ukafika leo. Kuna kitu tutatumiwa ambacho hicho kitu kitafanyaje kitatupeleka si tufike. Kaambia basi sawa, hamna shida. Tutaona hicho kitu kama kitaenda kitatufikisha sawa. Tukawa tunakisubiri. Akasema kabla tujasubiri kuna sehemu ndo tutaenda ambapo hiyo sehemu lazima tukae alafu ndo tuende hiyo sehemu. Sawa, tukaenda. Sasa nikaanza sasa ile kuhisi ile ndoto, naenda hiyo sehemu. Yaani mimi kwa akili yangu kukucha pale nilikuwa naiwazia ile ndoto ina maana gani basi. Sasa tulikuwa tunaenda, tukaenda sehemu tukakuta kumejengewa kule kule polini kumejengewa. Sasa kupo kama design kunaheshimika kwa sababu kuna ishara nyingi nyingi, mafuvu ya watu, miti ya kale, mabuyu, mavifuu ya kutosha. Yani kule kwa vifuu sijaona mnazi hata moja kiko na vifuu vya kutosha, vifuu vya kutosha. Kuna vitu vya ajabu vya kutisha sana, kwa maana vinyago vimechongwa vimetisha. Kuna maishara mengi sana hiyo sehemu. Yani kipo kisehemu ambacho kipo kama garden fulani, lakini ni vitu vya kutisha, ambapo hapo katikati ndo kuna mimi nilivyoona ile ndoto yangu, nilivyoona ile sehemu ya swimming pool, ile sehemu sasa ile nikaiona ndogo yake, design ile ile, rangi ndo ile ile, lakini mule ndani kumejaa siafu. Sio, naelewa ndugu mtangazaji? Mule ndani kumejaa nini? Kumejaa siafu, siafu wengi sana, na siafu wale wekundu wale. Si unaelewa mtu akisema siafu, siafu wanauma sana. Kwa watu ambao kidogo wamebahatika kukaa vijijini wanajua siafu. Sasa siafu hapo ndani, alafu pembeni pembeni humu kuna funza. Funza. Sijui funza unajua. Sasa kila mtu kajitenga. Siafu kajitenga kivyake na funza kajitenga peke yake. Alafu jamaa ananiambiaje? Tunaingia humu ndo tunafika kwa babu.
Mwingie ndani ya siafu.
Tuingie ndani ya siafu mle ndo tuingie kwa babu, ndo tunafika kwa babu.
Yaani ni kama mlango.
Ehe, wa kufika kwa babu. Nilikaa kaa dakika 5 sijamjibu yule jamaa, ananiambia tunaweza tukaenda. Nikasema hawa wadudu unawajua vizuri hawa? Wadudu wanang'ata hawa. Akasema sasa tutafanyaje? Wewe upo kwa ajili ya nini huko kuja? Umekuja kwa ajili ya nini? Sikuonana na babu? Nikamwambia nipo kwa ajili ya kuonana na babu. Basi tunaweza tukaingia huko tukaonana na babu. Nikamwambia mimi siwezi kwenda kwa sababu hata kama changamoto ndo hizo, na nipo kwa ajili ya kutafuta kwa utajiri. Huu sio utajiri, hapa nateseka, hapa mimi naumia. Huu utajiri gani unaweza kupata kwa staili hii? Akanambia hiyo kauli yule jamaa akanambia kwamba hakuna utajiri unaweza kupata kiurahisi kiasi unavyofikiria wewe. Akanambia usione watu wana nyumba, wana magari, wanatamba, lakini wa magari tu unaona kama fahari tu, lakini wanapokaa na mambo wanayofanya utaonea huruma, utasema hata magari yao asingemiliki.
Hayana maana.
Hana maana. Bora wewe maskini. Akaniambia ni bora uwe maskini wa roho, lakini wa nafsi, wa roho, yani wa kawaida, kuliko kuwa maskini, kuliko kuwa tajiri wa namna hii. Akasema mimi nipo kwa ajili ya kuambia watu ukweli na kuwaeleza watu ukweli. Kama unaona sahihi kukaa na umaskini wako, basi unaweza ukarudi, njia ipo wazi. Nikikaa nikafikiria bi mkubwa wangu jinsi anavyoteseka, nikifikiria yule shemeji, nikifikiria sister yangu, nikifikiria familia yangu jinsi ninavyoishi. Nikaja nikajifikiria mwenyewe. Ndugu mtangazaji, nikaa nachoka tu. Moyo unaniambia kwamba rudi, utapataga tu pesa. Usiende huku, huku unaenda kuteseka, huku kuumia, huku kujipelekea kifo mwenyewe. Nikiambatanisha na yale maneno ya wale watu ambao nimekutana nao kule nyuma kwamba usiende huko, watu hakuna mtu alienda huko akaa mzima. Nikasema kama liwe na liwe, mimi naweza nikarudi. Lakini nafsi inaniambia wewe mwanaume, wewe jikaze, hakuna mwanaume yote aliye, hakuna mwanaume yote. Nafsi inaniambia hakuna mwanaume yoyote yule ambaye anataka kitu chake akapotea. Kweli kama mwanaume kweli lazima upambane. Nikasema acha niende. Kaambia twende, nikajipa moyo, nikajivesha moyo. Na kwa sababu nafsi kwa nishati ya uoga, nilishangaa nafsi ya kutokuwa muoga inaniingia ghafla. Nikaingia mule ndani ya siafu. Hey, bila uoga. Ndugu mtangazaji na watu ambao mnanisikia, wale siafu ni kama wanakutekenya tu, hawakung'ati hata chembe.
Yaani hakuna maumivu.
Hakuna maumivu sehemu yoyote. Hakuna maumivu sehemu yoyote. Basi cha ajabu wale siafu tu wanakupanda, mwisho siku akasema yeye mwenyewe kalala ndani ya mule mule siafu. Wote na sheti lazima ulale. Ulale mule ndani sasa. Naye kalala, mwisho siku amka akaniambia sasa tunaweza tukaondoka. Sasa mbona hii ulisema ndo mlango wa kufika kwa babu? Mbona sisi hatukupita? Akamwambia lazima uje huku, lazima upitishwe sehemu. Nikamwambia kuna sehemu nyingine tofauti na hii? Akaniambia ipo sehemu nyingine ambayo utapita. Sasa tukasema tusonge. Sasa mimi nikajipa moyo, kumbe nikasema kumbe hii ni vitisho tu. Unaona ndugu mtangazaji? Nikasema kumbe hapa kuna vitisho tu. Sio kweli unapewa, unaweza kupewa tu, kumbe unaangaliwa kama upo na moyo jasiri au upo moyo jasiri. Lakini nikasema nikaambatanisha na ile ndoto. Ile ndoto kumbe bwana inaonyesha hata kama nilihangaika kufika juu, inaonekana hata katika ile ndoto mimi nilitoka tu. Kama nimejipa imani hiyo bwana. Kaondoka na jamaa. Kufika mbele ana sehemu akapitia. Sehemu ambapo kuna kijumba kidogo hivi ambapo nahisi sijajua sasa anaishi yeye, anaishi nani. Nikamkuta mtu ambaye amekaa pale mlangoni, ni kama mlinzi fulani ambaye labda sijajua sasa wale walinzi wa kiasili ambao ana mkuki wake, ana kofia yake, amevaa naye kaniki, amekaa pale mlangoni. Kijumba ni kidogo analinda. Sasa nikajiuliza labda hii ni nyumba ya mfalme anayeingia. Nikaa najiuliza mimi na nafsi yangu, na mbona sasa mambo ya ufalme haipo? Hii ilikuwa ni miaka ya zamani mambo ya ufalme. Au bado hadi leo bado hawajaendeleaga. Hadi sasa hivi wana ufalme.
Au wanalinda kitu gani?
Au nikasema au hii ni sehemu ambayo hata Tanzania hawajui, au ni sehemu sio Tanzania, au nikaa nasema au nimerudi katika enzi za kale. Mimi kama mimi najiuliza.
Ghafla jamaa akazama ndani akaniambia nisubiri, nikaa nakaa na ule mlinzi. Nikaa nimemsalimia bwana mlinzi. Sasa hizi mlinzi hakuweza kunijibu. Basi sasa hivi nikakaa dakika 2 nimesimama, mlinzi akaniambia unaweza ukaketi. Nikamwambia sasa niketi wapi? Sioni sehemu ya kuketi. Kaa chini. Basi sababu nilikuwa nimekuja na jinzi langu, jinzi kwa sababu ya mambo ya kukaa polini ilishachafuka, jinzi haitamaniki tena. Nikaa nimeketi. Nimekaa tu hivi kwenye udongo.
Kaa chini na huyo jamaa ameingia ndani.
Jamaa ameingia ndani, nakaa nipo nakaa namsubiri sasa huyo jamaa.